Sita.
Chapters 10, verse 26.
Tusimame tusome tu neno la Mungu kwa kuheshimu neno la Mungu.
Let us stand up and read the word of God to respect it.
Mathayo
Matthew chapter 10, verse 36.
10:36. Kisha tunasoma Zaburi 60 12,
And then we're going to read Proverbs, Psalms 26,
60 12.
60, 12.
Kisha tena tunasoma Zaburi 69 69 4.
And then we're going to read Psalms 69, 4.
Kama tumepata Mathayo, karibu tusome Mathayo.
If you have already found Matthew, welcome. Let us read Matthew.
Amen.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 10
Chapter 10,
mstari wa 36.
verse 36.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
And we read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Adui za mtu watakuwa wale wa nyumba yake mwenyewe. Amen.
And
Amen. Zaburi 60 12 inasema hivi: kwa sababu ya Mungu tutatenda kwa uhodari, maana ni yeye atakaye kanyaga watesi wetu. Amen.
amen.
69, 69 verse 4. Tunasoma mkiswahili, inasema hivi: wao ambao wananichukia pasipo sababu ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Wao wanaotaka kunikatia mbali wakiwa adui zangu pasipo haki ni wenye uwezo. Amen. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu.
Put your hands together for the glory of God.
Na tunaikala.
And let's be seated.
Salimia mwako pembeni yako, mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
Greet somebody beside you and tell them, welcome in the house of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wenyewe hawachekianage hata kama
You know, there are other people who do not smile at one another.
haujui kama mweko pembeni yako anakuwa na mwanya ala kama ana mwanya.
You do not know the person is beside you if they have a gap or not.
Amen.
Amen.
Najua kama kuna nafasi ya furaha ndani ya kanisa.
Do you know if there's a place full of joy is seen in the church?
Kama kuna nafasi ambapo nasikia mimi niko na furaha sana ni hapa.
If there is a place that I feel I have happiness, is here.
Kwa sababu hapa ndio familia langu.
Because here, this is my family.
Amen.
Amen.
Na kuanza muda wa juma tulifundisha kichwa neno ambalo nasema vita na maadui.
And also at the very beginning of the week, we started teaching the theme that says war with the enemies.
Tukasema kwamba mwanadamu ana mavita za mingi.
And we said that a human being has a lot of wars.
Lakini hii vita ya maadui Mungu anakuambia uache ukae kimya, mwenyewe atakugombania.
But these wars you're fighting with your enemies, God is telling you, no, I will fight for you. Just stay quiet.
Unaweza pigana vita kutafuta pesa na utazipata.
You might fight the battle for you to seek for money, and
Unaweza pigana vita zote mdunia na unaweza kwa nguvu yako mwenyewe.
you might fight all the battles in the world and you win with your own strength.
Lakini vita ya maadui,
But the battle with the enemies,
Mungu wa mbinguni asipokusaidia,
if God in the heaven doesn't help you,
ni kugumu kwako kuweza vita ya maadui.
it is very difficult for you to win that battle with the enemy.
Tulijifunza kupitia Daudi,
And also we learn through David.
kwa maana kama kuna mtu ambaye alipiganishwa na maadui wa kila namna maisha
Because if there is a person who was fought with all kinds of enemies in life, it was the King David.
ni Mfalme Daudi. Muda wa wiki nikasema ya kwamba Daudi tangu kuzaliwa kwake ilikuwa vita.
And throughout the whole week, I said that since the birth of David, it was always a battle.
Tunakumbuka kwamba hata mzazi wake alisahau kama anakuwa na mtoto jina lake Daudi.
And we remember even the parent forgot that they had a child called David.
Biblia inatuambia kwamba mpaka mtumishi wa Mungu Samueli akauliza, sasa hawa ndio watoto yako wote?
And the Bible tells us that till the servant of God, Samuel asked, are all of these kids only your only children? All of these kids?
Mpaka baba akasema sasa nimekumbuka, kuna kengine kamoya.
And then the father said, oh, I remember I have this other one.
Kumbe kale kengine kenye wanazarauaka ndio kenye Mungu anakamataka na consideration.
So truly the other one, the other child who they always denigrate, that's the person that God takes with consideration.
Watu wanaweza kudharau na kukutupa, lakini kama uko ndani ya mpango ya Mungu inatosha.
People might denigrate you and throw you. But if you are in the plans of God, that's enough.
Ninarudilia tena, hata mzazi wako mwenyewe alikuzala akakubeba miezi 9 mtumbo,
And I repeat again one more time. Even your parent who carried you for 9 months in the womb, they might Forget you.
anaweza kusahau, Lakini Mungu wa mbinguni hawezi kusahau ama kukuachilia.
But the God in heaven, He will never forget you or let you go.
So Daudi kama alipita ndani ya vidonda,
So if David went through these wounds,
ndio maana unaposoma Zaburi, kila Zaburi na maana yayo.
and that's why whenever you read Psalms, every single chapter in Psalms has its own meaning.
Yaani kila Zaburi ya Daudi
Every Psalms from David
ni kupitana na circumstance ambayo alipita ndani.
is according to all the circumstances he went through.
Yaani kila Zaburi ya Daudi kwa Kiswahili ingine ni maombi kupitia vita ambayo alikuwa anapitia ndani.
So every Psalms from David, in another Swahili, is a prayer through the battles that he was going through.
Ukisikia Daudi anasema pamoja na Mungu nitaweza,
And if you hear David say that together with God I will win,
ni kusema Daudi alipima pamoja na wanadamu mpaka akapata madeception.
it is to say that David tried together with the human beings, but he failed.
Ukiangalia mwanadamu na unamtumainia,
And if you look at the human being and you put your trust in them, you will fail.
utashindwa. Acha nikwambie, kila mtu anaweza kusaliti, kila mtu,
And let me tell you, every single person is capable of betraying you.
lakini Mungu hawezi kusaliti.
But God will never betray you.
So kuna watu wanaitana washeri,
I have seen people calling each other my love.
lakini anaacha bibi yake mkitanda, enda tafuta mwingine bibi,
But they leave their wife in the bed and they go seek for another wife.
kisha anarudia sasa vile hakuna kitu kenye kilikuwa,
And then the man comes back like nothing happened.
na anamuita baby,
And they call the wife my love.
kwa sababu mwanadamu kazi yake ni kusaliti tu,
Because a human being, their job is simply to betray.
lakini Mungu hawezi kusaliti hata.
But God will never betray you, not even one day.
Kwa sababu ya vyenye Daudi alipita ndani.
Because of the things that David went through.
Daudi aliona ya kwamba ndani ya mwanadamu nikimtumainia mimi nalainiwa.
David saw that if in a human being I put my trust in them, I will be cursed.
Kumbe nitie tumaini langu ndani ya Mungu,
So truly I should put my trust in God.
kwa sababu hakuna mwenye anaweza tegemea Mungu
Because there is no person that will ever put their trust in God and then they will fail.
kisha ashindwe. Nikasema adui ni mtu asiyekujua,
And I said an enemy is a person who doesn't know you.
ila wakati tu atakujua
So that the moment they will know you, they should automatically hate you.
na nakuchukia. Mlikuwa mjuane, kwa bahati mbaya mkakutanana, wala bahati nzuri, na alipokuona bila wewe kumtendea kibaya,
You did not know one another. Maybe at the wrong chance or maybe at the good timing you met each other, and whenever they saw, without you doing any wrong things to them, but they simply hate you.
lakini anakuchukia. Nishaambia watu ya kwamba kuna wengine wenye na ufeni yeye hawatakupenda,
And I have told people that. I told people that even if you do this, they will never like you.
kwa sababu waliumbwa kuchukia.
Because they simply was created to hate you.
Haleluya.
Amen.
Na huna nguvu juu yao, na hata ufe maombi ya namna gani,
And you have no authority above them. Even if you make any type of a prayer, they will simply hate you.
atakuchukia tu. Haiko sema juu kwa mbaya ama mzuri,
It's not because you're bad looking or good looking.
lakini ni kwa sababu tu mlipoonana
It's simply because whenever you met or seen one another,
shetani aliingia katikati yenu na akakuchukia bila sababu.
Satan came between you and they hated you for no reason.
Nikasema ya kwamba adui ni mtu aliyekujua, labda na mkafanya vitu pamoja, mkatengeneza urafiki wa kindani sana,
And I also said that an enemy is somebody who knows you. And maybe you did things together. You built the friendship, the deep friendship together.
tumaini lako likakuwa kwake,
Your trust was in them.
lakini siku moja akaamua ajiunge pamoja na wenyewe wanakuchukiaka
But one day, they decided to hold hands with the people who hate you so that they should make you fall.
ili kwamba kuangushe. Nikasema ubaya wa maadui
And I said that the wrong side of enemies
ni kwa sababu si hatuwajuake,
is simply because that we do not know them.
bao ndio wenyewe wanatujuaka.
They know us.
Hawezi jua adui yako,
You will never know your enemy, but your enemy do know you.
lakini adui yako anakujua. Jana mumombe niliambia watu ya kwamba sio kila mwenye anakupigia makofi ndio anakupenda.
And yesterday in the prayers, I told people that it's not every single person that puts their hands together for you. They simply love you.
Yesu alipoingia Yerusalemu walimwimbia Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi.
And when Jesus came to Jerusalem, they sang to him, Hosanna, the Son of David, Hosanna, Son of David.
Lakini alipokuwa Golgotha, wakati Herodi na Pilato wanauliza nifanye nini mfalme wenu, wakalalamika wote, asulubiwe, asulubiwe.
But when he was at the Golgotha, when Herod and Pilate, they asked, what can I do? And they all shouted, let him be crucified. Let him be crucified.
So ukitaka kujipendeza kwa watu,
So if you want to please yourself in front of people, your heart will be bleeding.
roho yako itafuya damu, kwa sababu hakuna kitu unaweza fanya
Because there is nothing that you might do so that people can simply love you.
ili kwamba watu wakupende. Nilipatia watu jana ushuhuda yangu, niwaambia kwamba
And I gave people my testimony and I told them that
kuna wakati mmoja nilitaka hata kufa,
There is a time when I almost died because people were bringing me information, the pastor prays, pastor prays.
Sababu watu walikuwa wanaletea habari, Pastor Prince, Pastor Prince. Na nilikuwa na mpelelezi wangu dada fulani
And I also had my,
ambaye alikuwa ananiita kila wakati akinipa habari.
they used to call me every single person and give me the news.
Pastor, nimefika pale tena walikusema hivi.
The pastor, I was in this place, and then they talked about you.
Siku moja bibi yangu akapata revelation, akamwambia watu waambie huyu dada asituambiake tena habari.
And one day my wife found us revelation, told me, can you tell them not to bring the information?
Kila wakati unakuja tuambia habari, tuko tunakufa njoo ndani ya roho.
Whenever they bring the information, we are dying inside of our hearts.
Nikamwambia Mungu nisaidie.
And I told God, may you please help me.
Na ndio sipendake ukisikia habari nisema kule nje,
And if you hear them talking about me outside, if you cannot help fight for me, do not come and tell me.
kama hutaweza nigombania, usikie niambia. Jua hutanisaidia, utatuma mimi nachukia yule walinisema kule.
Because you're not going to help me. You're going to push me to hate the person that talked about me outside.
Nikaambia watu ya kwamba kuna wengine watu wenyewe wanaweza kuchukia,
And I told people that there are other people who can hate us.
si kwamba hao ni wabaya,
It's not because they are bad people,
lakini kwa sababu shetani ameingia ndani mwao
but it's simply because Satan has joined them so that they can test us.
ili kwamba watujaribu. Ndio kwa maana nikaambia watu jana ya kwamba ukiona mtu mlikuwa naye mzuri
And that's why I told people yesterday that if you seen a person and you had a good relationship together with them, and at a certain period they changed,
na kwa dakika fulani tu anabadilika, si kwamba alikuwa mzuri,
it's not because that was good.
vile ndio alikuwa mubaya, lakini muda kuonekana ndio ilikuwa yaonekana bado.
That's the way they were. But the time of them revealing themselves, it was not yet ready.
Ukiona mtu alikuwa rafiki yako mkonfia, mwenye mlikuwa mko na tetana naye pamoja,
If you see a person who used to be your friend, a very close friend, that you used to talk and have conversation between both of you two.
kisha siku moja unasikia kwamba alienda kuteta pia kwa mwenyewe naye anakutetaka.
And then one day you hear them going to talk about you to the person who you all be talking about.
Wewe usilumie roho. Wewe elewa tu kama ndio maisha yao hivi.
Just understand that that's their life.
Bwana tusaidie sana.
And may God help us so much.
Kwa sababu hii vita maadui hatuwezi weza jigombania.
Because this war of the enemies, we cannot fight them by ourselves.
Kuna wengine maadui ambao tunapata kwa sababu ya mema yenyewe tunatenda.
Other enemies, we have them because of the good things that we do.
Kuna mtu mbiblia tena Daudi tu.
There is a person in the Bible, said the same person, David.
Israeli wanaitukana pendant 40 jours na 40 nuits.
In Israel, they was cursing it for 40 and many more years.
Kimutu kimoja kinaitwa Goliathi kinashimama huko kinatukana Israeli.
One person called Goliath standing cursing at Israel.
Ba generale ya vita wote wanakwepa.
All the generals in the battles, they ran.
Ba kolonele wanakwepa.
All the colonials in the Bible, they ran.
Hakuna kugombania Israeli.
Nobody was there to fight for the Israel.
Daudi anasema hapana.
And David said, no.
Mimi nitashimama nije nigombanie taifa la Bwana.
I am going to stand up and fight for my nation.
Wakati Daudi anamaliza gombana na Goliathi,
And when David stood up and went to fight with Goliath, and Israel found the victory,
Israeli inapata ushindi. Biblia inaniambia kwamba wamama wakaimba. Ndio maana wamama, nyimbo zenu sio za kuinua Yesu,
and the Bible tells me that the women sung. That's why you women, your songs, let them be the songs to glorify Jesus.
zisizo za kutuinua sisi watumishi wa Mungu, kwa sababu kupitia nyimbo zenu vita inaweza anza hapa kwa madhabahu.
It should not be the songs to uplift us, servants of God. Because through your songs, war may start here on the altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamama wakaimba wakasema Daudi ameua 10,000
The women sang and said that David killed, and also Saul killed 1,000.
na Sauli ameua 1,000. Na japo munatire ya mwanadamu
And normally in the nature of a human being,
hakuna mwenye anapenda watape mwingine kufasi yake.
nobody wants to be praised on another person's place.
Roho ya Sauli ikavumbuka,
The heart of Saul was broken.
wadui kaanza ya Daudi.
And then the enemy with David started.
Daudi alifanya kosa gani?
What's the wrong thing that David committed?
Kosa ya Daudi ni kutopatisha Israeli haya kushinda Goliathi.
And also the only wrong thing that David did is to not make the Israel be embarrassed.
Kuna wakati nyingine nyinyi unaweza kuwa unajiuliza, mbona sikufanya kosa?
There is another time that you ask yourself, that you tell yourself, I have never done anything wrong.
Kwa nini wamenichukia? Ni kwa sababu roho ya mwanadamu ni udanganyifu.
Why are they hating on me? It's simply because the heart of a human being is deceitful.
Anayejua ni Mungu peke yake.
The only person that knows it is God himself.
Niambia watu tunajuanaka masura,
And I tell people that we know each other's faces,
lakini maroho hakuna mwenye anayejua.
but our hearts, we do not know them.
Ninasema tu Mungu akitusaidia,
And I'd say that if God helps us,
hii televizio hapa
this TV right here
yaani onyesha kila mtu ana wazazi wa mwingine.
is start showing the thoughts of every single person that they think for all of the service will end.
Ibada itaisha. Komba zitaanza hapa.
A fight will start here.
Kama Roho Mtakatifu akushuka,
If the Holy Spirit didn't come down, everything will be tough.
vitu vitakuwa matata. Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa niko nafuata mhubiri mmoja wa Tanzania,
And I was following this one preacher from Tanzania, and he brought a couple in the front, a wife and a husband.
akaita couple mbele, bibi na bwana. Papa kabisa wa miaka 7, Pastor Bernard.
And a man who was like Pastor Bennett's age.
Naanza kumuona kwa mtandao pia. Akamwambia mzee,
And he told him, Father,
umupe mke wako simu yako,
Give your wife your phone.
Baba akasema, hey, simu.
And then the father yelled, hey, phone.
Kama unapenda mke wako mupe tu simu.
That if you love your wife, give them the phone.
Baba akakataa.
The father said no.
Mama akasema, mbona nilikuwa najua unanipendaka sana.
And the wife said that I used to know that you loved me so much.
Kwa nini unataka niima tu telefoni yako niangalie ndani?
Why are you not allowing me to see your phone?
Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu.
It's simply because the heart of a human being is very deceitful.
Anayegundua ni Mungu peke yake.
The only person that knows it is God himself.
Niliambia watu siku ya tano na siku ya posho,
And I told people on Friday and together with Saturday
nikawaambia kwamba tukue tunaombeana shie kwa shie,
that let us be praying for one another.
kwa sababu mtu hawezi kuchukia mwenyewe akujue.
Because a person cannot hate who they do not know.
Benye wanakujua ndio wenyewe wanaweza kuchukia.
Those who know you, those are the people capable of hating you.
Ndio maana kama ombe yake kanisa,
And that's why if you never pray for the church,
kama ombe yake kila mtu kujina yake,
if you never pray for every single person by their names,
shetani anaweza kutumikisha, inakuwa vita maisha yako bila wewe.
Satan might fight them, and that's going to be a war in your life right there.
Kwa sababu kanisa ni familia.
Because the church is a family.
Na Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani.
And the Bible says that. The very first enemy is the one that's in your household.
Iko kugumu ninge Walmart side nipate uadui na watu hawanijue.
It's very difficult for me to go to Walmart and find enemies. No, they do not know me.
Siku moja nikamwambia mke wangu, acha na mimi nivale kaputula leo.
And one day I told my wife, let me also wear shorts.
Nende Walmart. Madam akaniambia kutana mtu anakujua kule.
And let me go to Walmart. And my wife told me, you might find somebody who knows you there and who truly knows me there.
Nani mwenye anijua huko? So nikasikia roho inaniambia fuata shauri ya bibi yako.
And I heard the Spirit telling me that take the advice of your wife.
Kavala pantalo.
I want my trousers.
Nifika Walmart nasikia mtu mmoja ananiita Amerika. Pastor Prince.
And I was in a Walmart, somebody called me an American pastor.
Kumbe wananijua pia Walmart.
And truly, they also know me in the Walmart.
Lakini wengi wa watu ambao nakutana nao mafasi zenye hamungu kutananaka nabo mara mingi hawakujuake.
But the majority of the time where you meet with people who you never knew, they do not know you.
Na hata siku moja hawezi wakafanya vita na wewe.
Not even one that they will try to fight you.
Ndio maana ukitaka uishi mzuri na watu wenye wako pembeni yako mdunia,
That's why if you want to live good with the people around you in the world, learn how to tell them.
jua kuwaombea na kukesha kwa ajili yao kila leo.
And pray for them every single day.
Kila mtu na madui oh.
Every single person got enemies, right?
Kila mtu na madui.
Everybody got enemies.
Na kama haliko hapa North Carolina, biko village hii.
And if they're not here in North Carolina, they are in the village.
Haleluya. Niliambia watu jana kwamba mapepo za Amerika zinaongea Kibembe na Kiswahili.
And I told people that demons, they speak Kibembe and Swahili too as well.
Zinaongea lugha yote.
They speak all the languages.
Ndio maana uishi bien na watu.
That's why you cannot,
Ndio unajua watu wenyewe kukutana na mwenyewe.
because you cannot know where you're going to meet with
Ile masinga za kifamilia za kutanana naye.
these wires of the families you might meet together with them.
Kuna aina tatu ya uadui.
There are three types of enemies.
Ya kwanza ni mwili na tamaa za mwili.
The very first one is the body together with the desires of the body.
Adui wa kwanza ni mwili wako
Your first enemy is your own body
na tamaa zenye ziko ndani ya mwili wako.
and the desires found in your own body.
Kama kuna adui mwenyewe unapaswa gombana naye kila siku
If there is an enemy that you should fight with every single day, it is your body.
ni mwili wako. Acha nikwambie kama hauko kiroho kushinda Paulo.
Let me tell you that you are not more spiritually than Paul.
Paulo ingawaje alifika mpaka kumbingu ya tatu, ndio Biblia inasema.
Even though Paul went all the way to the third heaven, that's what the Bible said.
Lakini alilia akasema, ni nani atanitenga na mwili wa dhambi?
But he cried and he said, who will take me away from this body of sin?
Kila wakati ambapo ninataka tenda mema,
Whenever I try to do the good, the bad things are always ready in front of me.
mabaya ndio kunanitangulia. Hii mwili inaweza kuletea probleme mpaka la unakimbia dunia.
This body may even bring you problems to the moment you try to run away from the world.
Nishaona papa wa 50
I have tried to see a man of 50 years old, enemy your body,
adui wa mwili, adui mwili wake inamtuma aende afate katoto kadogo ka watu,
pushing them to follow a young child.
wakamfunga na maisha yake yote kaisha prison.
And they took him to prison. His whole life stayed in prison.
Kwa sababu ndani ya mwili wetu kunakuwa vita kila leo.
Because in our body we have war even till today.
Kuna roho ya Mungu ndani yetu
There is the Spirit of God inside of us,
pamoja na mwili vikigombana kila leo.
together with our body fighting.
Na hii uadui ya mwili na roho ni mpaka siku tutakufa.
This enemy between the body and the spirit is till we shall die.
Adui wa pili ni ulimwengu wa sasa na mambo yote iliyo ndani.
The second enemy, it is the world of today and all the things found inside of it.
L'influence du monde actuel.
The influence found in the world.
Nao ni adui.
That's also an enemy.
Ndio maana tuevite kwa na igaiga vitu.
That's why we should stop trying to copy every single thing on earth.
Hatuko sawa na watu yote,
We are not like everybody else because we are going to heaven.
kwa sababu sisi tuko tunaenda mbinguni. Kuna vingine vyenyewe visitukamate hata wakati.
There are other things we should not allow to take our time.
Kama wengine wanatia madrede, acha hapo, iko dunia.
If other people are wearing or putting dreads, just let them.
Sisi tuko tunaenda wapi? Mbinguni.
We are going to heaven.
Na tufanane wenyewe biko naenda mbinguni.
And we have to resemble the people going to heaven.
Sitagusia sana pale.
I am not going to talk more about that.
Adui watatu ama aina ya tatu ya uadui
The third enemy, or the third type of enemy,
ni watu wengine ambao wanakuwa pembeni yetu, wenyewe wana mwili kama yetu,
these are other people beside us that they have the bodies like us,
ambao wanatumikishwa na shetani,
that they are being used by the devil.
kwa maana shetani ndio baba wa maadui yote.
Because the devil is the father of all the enemies.
Ubaya wa maadui kwa sababu wanaweza jiunga pamoja
The wrong things of the enemies, because they might join themselves together simply to make you fall down.
kwa ajili ya kukuangusha wewe. Acha nikwambie, baenemi wawili wanaweza kuwa waami.
Let me tell you that two friends that might become enemies.
Two enemies for long time.
Two enemies that might become enemies for a very long time.
Because they want to kill you, they can become best friends.
Because they want to kill you. They can become best friends.
Hallelujah.
Amen.
Walikuwa maadui wa sana,
They were very huge enemies.
lakini kwa sababu target yao ni wewe,
Because their target is you.
wanaweza jikaza, wanakuwa marafiki ya sana,
They might try their very best to be very close friends so that they should make you fall.
ili kwamba tu wakuangushe. Ukiona mtu mwenye alikuwa rafiki yako anaanza urafiki na adui yako, jua kama hayakuwaka hata siku moja rafiki yako.
You see a person who used to be a friend, starting the friendship together with your enemy. Just know they have never even once been a friend.
Alikuwa mnafiki maisha yote, lakini muda ya kukua sasa Mungu alimtosha njoo nje.
They were just hypocrites throughout your whole life. By the time to come, God will bring them outside.
Ndio maana niko nakuombea siku ya leo, Mungu wa mbinguni akupatie neema, benye wanakuchukiaka meno yao itoke nje kwa jina la Yesu.
That's why I'm praying for you today. The God in heaven, He should give you the grace. The people who hate you, their teeth should come outside in the name of Jesus Christ.
Niliambia watu kwamba Mungu anaweza tosha meno yao nje
And I told God that He might bring their teeth outside
mpaka mwatu wenyewe unakutana wameingia live at Facebook.
to the point you find them live on Facebook.
Kumbe wanakusema kumbe mtoto ndo aliponda tu.
They are truly talking about you when it's the child who pressed the live button.
Na kwa mtoto aliponda kaingia live, na unasema ya kwamba rafiki yangu ameingia live, acha niangalie wenyewe rafiki yangu anafanya.
And when the child pressed the phone and they went on live. And you said, oh, my friend is going on live now. Let me go see what they are doing on live.
Nasikia si ule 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 anazoazia nini?
And once you get there, they start saying, that person. What is it that they think of themselves?
Anazana kuana nini? Yeye ndio nani?
Who do they think they have? Who are they?
Ndio ukiona Mungu anakuonesha mtu wa vile.
And if you see God revealing to you that kind of a person, I'm giving you two advices today.
Mimi nakupa shauri mbili leo. Shauri ya kwanza, kimbia.
The very first advice, run.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu alikuwa rafiki
If you see a friend who used to be a person who used to be a friend, and by the bad chance,
kwa bahati mubaya, iko na kusema mubaya kwa rafiki mwingine,
they are talking bad things about you to another friend, and then God reveals their teeth outside.
kisha Mungu anamtosha meno nje. Audio alikuwa anatumia mtu mwingine akukuchamba,
The audio that they were sending to another person or cursing you out,
by mistake anakusukumia hayo.
by mistake they're sending the audio to you.
Ukisikia
And if you listen to that audio, even if they erase the audio, do not say it's a mistake.
hata kama ameifuta tena, usiseme Nyerere. Mungu amemtosha ndio meno nje.
That God was simply taking the teeth outside.
Mungu hata tugombania vita yenyewe tunaweza kugombania shida.
God will never fight you a war that you cannot, you're not capable of fighting.
Daudi anasema hivi katika Zaburi 71 mstari wa 10.
And also David says this in Psalms 71.
Mimi napenda mkiingereza kisha anasema Zaburi 71 verse 10.
Psalms 71 verse 10.
Anasema my enemies want to kill me.
And he said, my enemies want to kill me.
Anasema ya kwamba wanaungana
They join forces
ili kwamba wakuwe contre me.
so that they should be against me.
Bwana tuepushe na marafiki ambao wamejifanya maadui
May God push us away from the friends that they becoming enemies.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Nilikwambia kwamba siko na ubiri enseignement ili kwamba wazo na watu kama vile maadui. Hapana.
And I told you that I'm not preaching about this for you to start looking at people as enemies. No.
Hapana.
No.
Nikwambia kwamba Mungu ana uwezo wa kukuletea pia marafiki
And I also told you that God has the power to bring you friends
benye wataweza toa hata maisha yao kwa ajili yako.
that they might even give out their lives for you.
Na priere yetu mwa hii 2024 Mungu atusukumie ba Jonathan.
And our prayers for this 2024, God should send us people like Jonathan.
Batu benye watakubali Kwa sababu ya urafiki yetu
People who will accept because of our friendship.
tupate kuendelea mbele.
Let us move forward.
Nikwambia kuna watu wengine wanakuwa wanatia wengine muadui kwa sababu kuna tofauti katikati ya kushauriwa.
There is a difference between being advised.
Mtu anaweza kushauria kumbe anakupenda, sio adui yule,
A person might give you an advice because they love you. That's not your enemy.
kwa sababu anakupenda.
Because they love you.
Ukiona mtu mwenyewe anakuitaka saa yote, ukifanya kosa anakuita anakuambia sikufurahia hivi, tunaweza ongea kwanza, jua kama ni rafiki yule.
If you see a person that calls you all the time, you do something wrong, they call you and say that I was not pleased with the way you said this.
Ndio naambia mke wangu kila siku kwamba Mungu amenipatia neema kwa pembeni ya Papa Hasani.
No, that's your friend. And that's why I tell my wife that God give me a grace to be closer to Papa Son.
Mungu ambariki sana. Sababu kama kuna problem hawezi lala.
Because if there's a problem, he cannot sleep.
Ni rafiki mzuri.
He is a very good friend.
Enda ananiambia pastor, sikufurahi.
And he gonna tell me, Pastor, truly I was not happy.
Si kwamba ananichukia, ananipenda.
It's not that he hates me, he loves me.
Unajua watu wengine wamekamata watu ambao wangekuwa msaada kwao kwa sababu waliwashauri wakawaita kuwa maadui.
You know, other people take the people who should have been the help to them because they advise them and they call them to be enemies.
Na japo wale ni mashauri ambao Mungu alitaka wakuwe pembeni yako.
These are the advices that God wanted them to be closer to you.
Na maadui wanatafutaka muda yenyewe wewe umeshindwa,
And also the enemies find the time when you have failed.
ndio wanakupiga sana.
And that's when they fight you even more.
Kwa maana mara nyingi adui hata kuyaka wakati yenyewe kuna nguvu,
An enemy will never come when you are strong.
atakuyaka wakati ambapo umeshindwa.
They will always come whenever you have failed.
Kwa maana Daudi anasema maadui wangu wamechagua muda ambao nimegonjwa
Because David said that my enemies chose the time when I was sick.
na wameniingiza kisu kumgongo.
And they have placed a knife on my back.
Ndio maana nitakusihi mpendwa,
And that's what I request you.
usikubali yake kuwe faible spirituellement. Usikubali yake ukuwe mdhaifu kiroho.
Do not allow to be very weak spiritually.
Kwa sababu ukikuwa mdhaifu kiroho,
Because when you become,
maadui watapata njia ya kuingia ndani.
your enemies will find a way to come inside.
Katika magumu, bakia na sifu Mungu.
Through all the problems, just stay praising God.
Kuwa kama Ayubu, Biblia inasema ya kwamba katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi
Be like Job. The Bible said throughout all the old situation, Job did not sin.
wala kuzungumza kwa upumbavu na Mungu.
Or he did not speak in a wrong manner together with God.
Hapana juu kitu kinashindikana ndio mtu akiye kuambia sasa uende uone mfumo.
Not only because something is failing, and the person comes and tell you, go see a witch person.
Hapana. Unaweza anza njia yenyewe utafunga tena maisha yako.
No. You might start aware that you will never be able to close again in your life.
Hatutarajie tu mema kwa Mungu.
We do not only expect the good things from God.
Kuna wakati pia mabaya yanaweza ikafika,
There is also time that the bad things may arrive.
lakini mabaya ikikutana ndani ya Mungu,
But also when the bad things find us in God, God will fight for us.
Mungu atatushindia. Bwana tusaidie sana.
May God help us all.
Ninagusia kwa mbio mbio udhaifu mbili ya maadui, kwa sababu ingawaje wa maadui hatuwajue, ingawaje tunaamini ya kwamba wana nguvu kidogo,
Let me touch quickly about the two weaknesses of enemies. Even though we do not know the enemies, even though we believe that they have a little bit of strength, but they also have weaknesses.
lakini pia wana madhaifu. Na madhaifu ya kwanza maadui,
And also the first weaknesses of an enemy,
hawajuaki mambo yenyewe hatukubambia.
they do not know the things we did not tell them.
Wataalamu wanasema ya kwamba
The researchers said that
watu wenyewe wanapataka shida mara mingi mdunia
the people who find problems most of the times in the world, these are the people that talk too much about their things.
ni wale wenyewe wanaongeaka sana vyao. Haiko sema juu mtu mlikutanana mkanisa
It's not only because a person that you met together in the church,
ndio anze mwambia mahistoria zako zote za maisha.
and then you start telling them all the history of your life.
Haiko sema juu mlikutanana mkorale
It's not because you met in the choir.
usiku wake haraka kusema vyako na vyamalizika.
Never be too quick to say your things before it's finished first.
Subiri ya kwanza vimalizike,
Wait until you are done.
ndio sio ukiwa ushuhudie sasa.
And then that's when you should come and testify.
Haleluya.
Amen.
Kuna mavita ingine yenye tunajipatiaka shi peke kwa sababu tulipatia adui information.
There are other battles that we give to ourselves because we give the enemy the information.
Unaambia adui niko na nani, niko naolewa hii mwaka mu Desembre.
And you tell the enemy that, you know, I'm getting married this year in December.
Sasa shetani anamwambia hivi utaolewa mbele yako.
And then the Satan said, how come are you going to get married before me?
Sasa upata habari za dada mwenyewe kuwa rafiki ya mwingine,
I found the news of a girl who used to be a friend to another girl.
wakati ambapo mwingine anataka olewa,
And when the other girl was about to get married first,
kumbe yule dada kaita bwanake na ule mwingine.
the other girl called the wife to the friend's girl.
Kama na nyinyi mnaoaka waka tu,
And she said that you're the people who just simply marry, marry.
hakuna kitu kwenye ndaoa hapa,
There is nothing that I will marry here.
kwa sababu alimwambia siri ya maisha yake.
Because she told the person the secret of their lives, our enemy.
Maadui zetu kama hatukuwaambia venye tunapitia ndani,
If we do not tell them the things that we are going through, they will never know.
hawatajuaka. Mezali 21:23 nasema,
Proverbs 21:31, it says,
21 23,
21, 32, 33.
21 23,
21, 23.
inasema ya kwamba anayechunga kinywa chake na ulimi wake ulinda nafsi yake na tabu.
It says that
Who keep his mouth and his tongue keep his soul from troubles. Ukitaka uishi siku za mingi dunia,
if you want to live for a very long time here on the world, learn how to shut your mouth.
jua kufunga kinywa yako. Haleluya.
Amen.
Jua kufunga kinywa yako.
Learn how to shut your mouth.
Fanya maprojet zako msilence.
Make your own project in silence.
Wakati Mungu atafungua zionekane kwa watu wote,
And when God will reveal to be shown to every single person,
Mungu atakuwa anatenda.
and God will be doing.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us so much.
Amen.
Mithali 13 mstari wa 3 nasema hivi.
Proverbs 13,
13:3.
13:3 says this.
Umepata Mkiingereza ma?
Yes.
Soma tusikie Mkiingereza kisi nasema, kisha tutasoma Kiswahili.
Proverbs chapter 13, verse 3 says, "Consider and answer me, O my God. Light up my eyes, lest I sleep the sleep of death." Amen.
Kiswahili yangu nasema tofauti na jinsi Dake Vini anasema. Mithali 13 mstari wa 3.
13.
Yangu mimi nasema hivi. Proverb mama. Tusikie tu ya Dake Vini. Amen.
Proverbs 13,
3.
3.
Yes.
He that keeps his mouth, he that keeps his mouth, he that keeps his life.
Aha. Aha.
But he open wide his lips shall have destructions.
Amen. Aseme mwenye kulinda kinywa chake analinda uzima wake, lakini mwenye anafungulaka midomo yake wazi atapata uharibifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, Papa.
Mwenye analinda kinywa yake
A person who takes care of their mouth, they will find
atapata uzima.
Amen.
life.
Lakini kama wewe ni baba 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 baba,
But if only you is just yappa, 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 you will find problems until you will run away from this world.
utapata maproblem mpaka utakimbia dunia. Hii ulimi ni kiungo kidogo, lakini inaweza lunguza nchi yote.
This tongue is such a small creature, but it might burn the whole country.
Angalisho watu wenyewe wanasema sana mafeki tu.
Be careful with the people who talk too much and they do not do no action.
Oh, mtu tu akikufa mimi nawaangusha wote.
Or if one person dies, I'll simply make everybody lose.
Bwana samehe sana.
May God help.
Ndio maana Daudi katika Zaburi yeye alielewa akaambia Mungu, ase Bwana, mimi nashindwa kuchunga kinywa yangu.
And that's why David, he understood and he told God, the Father, I have failed to take care of my mouth.
Wewe ndio unisaidie kuchunga kinywa yangu.
May you please help me to take care of my mouth.
Unisaidie kuchunga kinywa yangu.
May you please help me to take care of my mouth.
Ase uweke mlinzi.
That put the gatekeeper, put the gatekeeper on my mouth,
Uweke mlinzi juu ya kinywa yangu.
Tosha meno.
Aseme ili kwamba midomo yangu isiniletee problem.
so that my lips should not bring problems to me.
Ukifika kunyumba utasoma Zaburi 141 mstari wa 3.
If you get home, read Proverbs 100, Psalms 141, verse 3.
Verse 3. Udhaifu ya pili ya maadui,
The second weakness of an enemy,
hawashindake mwenye kuna Mungu.
they never win against the person who has God.
Haleluya.
Amen.
Maadui hawatawezaka shinda hata siku moja
An enemy will never even win one day.
mtu mwenye amejitia ndani ya Mungu.
A person who they have placed themselves in God.
Kumbe tukitaka tuweze hii vita ya maadui,
So if we truly want to win this battle together with the enemies, we have to put ourselves to God.
tujitie kwa Mungu. Tuambie Mungu tunasarenda.
And we have to tell God that we surrender.
Hatuwajue binyi wanapanga sio yetu hatuvijue.
We do not know them. And what they are planning for us, we do not know them.
Wengine ni marafiki tumewatilia confiance,
There are others who are friends who place our trust in them.
wanalumiza mioyo, lakini Mungu tusaidie.
They are hurting our hearts. But God, may you please help.
Ndio maana Daudi akasema pamoja na Mungu
And that's what David said, that together with God, we shall win.
tutaweza, na atatusaidia kudefeat maadui zetu.
And he will help us to defeat all Our enemies.
Kwa maana hauwezi weza vita maadui mwenyewe.
Because you can never win this battle of enemies on your own.
Mungu asipokusaidia
If God does not help you, you will never win.
hauwezi ukaweza. Katika Kutoka 23 mstari wa 22 Biblia inasema hivi. Exodus 23 verse 22.
In Exodus chapter 23, verse 22, it says this.
Inasema hivi, sema lakini ukisikiliza sauti yake kweli
But if you truly listen to their voice
na kufanya yote ambayo ninakupatia leo,
and follow the things that I am giving to you today,
ndipo nitakuwa adui wa maadui zako na mtesi ya wale wenyewe wanakutesaka.
and that's when I will be the enemies to your enemies, and to be the pain to those people who bring the pain to you.
Kumbi kuna siri ya kushinda vita ya maadui,
Truly, there is a secret for you to win the battle with the enemy.
ni kutii shauri ya Mungu na kutembea ndani ya njia za Mungu.
It is simply to listen to the advice of God and walk in his own ways.
Wandugu wapenzi, ninawatangazia siku ya leo,
My beloved ones, I am announcing to you today
ukitaka urisire maisha,
that if you want to succeed in life, hold on on God.
bana Mungu, usiache Mungu.
Never let God go.
Fanya Mungu akuwe wa kwanza
Make God be the first one in your life.
ndani ya ndoa yako.
In your marriage,
Hapana tembea na mashauri ya kutii yenu.
do not walk with the advices from your cultures.
Hapana sema seme no, naona shi baba wetu wanatembea hivi na wabibi, ba mama yetu walitembea hivi na babwana.
Do not say that, oh, you see this, our fathers work together with this, with our mothers.
Wewe ambia Mungu, sijui chunga bwana,
No. And tell God, please, I do not know how to take care of a husband.
sijui chunga bibi, nahitaji uniongoze Mungu, nahitaji unisaidie.
I do not know how to take care of a wife. May you please, I want you to lead me, God. I want you to help me, Father.
Ukitaka uweze ndani ya kazi, tia Mungu mbele.
And if you want to succeed at your job, place God front.
Mbele ya kutoka kunyumba, ambia Mungu ninaenda kukazi, unitangulie, unipe kibali mbele ya watu wenyewe mimi natumika nao.
Before you leave your house, tell God that I am going to work. May you please be in front of me. Give me the accept in front of the people who I work with.
Nilimwambia jana ya kwamba kuna mtu mwenye alishindwa tumika Amerika,
And I told you yesterday that there is a person who failed to work in America.
kumbe kwa mtu mwenye anamtumika kwa Kamituga.
Truly, there was another person working on them in Kamituga.
Amerika alishindwa kutumika, kumbe Kamituga walimwendea wakamsukumia harufu kumwili
In America, they failed to work. Back then they sent an odor on their body to the point where they go in the company.
mpaka watu wenyewe akienda mkompani hakuna mwenye tumika tena, juu kuna nuka.
Nobody will be able to work because they give out a bad smell.
Kamituga waweza fika hapa Amerika.
In Kamituga, they might even reach here in America.
Kuna mzungu mmoja Canada alipana ushuhuda, mtoto wake wa miaka 7
There is a white man in Canada, and he gave a testimony. They are a child of 7 years.
anakia sema nilikuwa Kongo,
They came and said that I was in Congo, a child to a white man.
mtoto wa mzungu. So nikapitia mzungu.
And he truly came to this person.
Mzungu akaletea mtoto drapeau ya Kongo, nani carte ya Kongo, anamuexplikia hapa ndio Kongo, hapa ndio Bukavu, ukipanda hivi ndio barabara kupanda Kamituga hii.
And the father brought the mob to Congo and said, this is the place, this is the place, and this is the boat you got to go to the
Kumbi miongoni mwa watu ambao walikuwa ni pembeni ya mzungu,
And truly among the people who were close to the white man,
kuna wale wenyewe walitoka Afrika
there were people who came from Africa,
na hawajaokoka bado.
and that they were not saved yet.
Naambia watu kila siku asili haiko chumba ya maombi.
And I tell people every single day that UNCR is not a room of prayer.
Hakuna programu ya deliverance kwa RCC.
There is no program of deliverance in this organization.
Mbuzi kitoka Afrika ni mbuzi,
If a goat comes from Africa, when it's a goat, and when it comes here in America, it will simply stay as a goat.
ikifika hapa Amerika itabakia mbuzi tu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu atupatie neema.
And that's what God should give us the grace.
Tusiache Mungu.
Let us not let God go.
Kwa maana wakati ambapo hatutaacha Mungu,
Because when we shall not leave God,
Mungu atatufikisha Mzaburi 110
God will help us be in Psalms 110,
mstari wa kwanza na wa pili, na ndio kwa namalizia leo.
verse 1 to 2, and that's why we're finishing.
Zaburi 110
Psalms 110,
mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and the second verse.
Nataka tusome pamoja, utafute na wewe pia,
I want us to read it together.
ndio utaelewa wakati ambapo unatia Mungu mbele.
And that's when you will understand that you're placing God first.
Mungu ndio wa kwanza maisha yako.
God, He is the very first one in your life.
Psalm 110 verset 1 et 2.
Psalms 110, 1 to 2.
Kama umepata sema tu amen.
If you found the place, let us all say amen.
Ili kwamba tusome pamoja kisha tuombe Mungu.
So that we can all read it together and pray to God.
Kwa wanasema amen hawaipata hata.
There are other people saying amen when they haven't found the place.
Nadanganya na kumahubiri. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Daudi anasema hivi.
David says this.
Kwa ufupi, hii ni zaburi yenye iko prophétique, iko messianique ama iko ya kutangazia habari za Kristo Yesu.
In short, this is the Psalms that says about announcing the news of Jesus Christ.
Kwa maana kazi pia ambayo Kristo alikuja fanya maisha yetu,
Because also the job that Christ came to do in our lives.
alikia tushindia vita zenye sisi hatungeweza shindia wenyewe.
He came to win the battles that we were not capable of winning them on our own.
Alikia tutosha mlaana ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kujitoa wenyewe.
He came to bring us out of the curse that we had no power to take ourselves out of it.
Ndio maana wakati ambapo tunakuwa ndani ya Yesu,
And that's why when we are in Jesus,
hatuko tena watu ya zamani,
we are not people from the past.
tumekuwa watu wapya na tunaanza tembea chini ya mpango ya Yesu.
We are the new people. And we are starting to walk under the leadership of Jesus Christ.
Nasema hivi, Bwana ananiambia, Bwana wangu,
It says this. The Lord says to me, my Lord,
uketi kwa mkono wangu wa kuume
sit at my right hand
hata nifanye adui zako
until I make your enemies
kuwa kiti cha miguu yako.
your footstool.
Bwana atanyosha fimbo ya nguvu yako toka Sayuni.
The Lord sends forth from Zion.
We tawala katikati ya adui zako kwa jina la Yesu.
Rule in the midst of your enemies in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kwa maana kuna vingine wenyewe Mungu alifanya maadui zetu,
There are other people that God made them our enemies.
ama kuna vingine wenyewe Mungu aliruhusu wakuwe maadui zetu,
There are other people that God allowed them to be our enemies,
ili kwamba kupitia kisi Mungu atatuinua pembeni yao,
so that through the way God will uplift us beside them, they should also believe in God.
nao pia wamwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna vingine wenyewe wanaweza tutakia mabaya,
There are other people who might wish us bad,
lakini wakati ambapo Bwana atafanya mazuri kwetu,
but whenever God will do the good things to us, they will also say that truly there was a child of God.
nao pia watasema kweli alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Benye waliimba Yesu asulubiwe,
And the people who sung Jesus be crucified, and when it was 3 p.m.,
ilipoenea saa 9, 3 p.m., wakaona kitu tofauti na gisi vitu vinakuwaka.
they saw a different thing according to how things always.
Biblia inasema kwamba giza ikiingia mdunia,
The night came in the world,
wakasema kweli alikuwa mwana wa Mungu.
and they said, truly he was the Son of God.
So acha kujijustifie mbele ya maadui.
Stop trying to talk for yourself in front of your enemy.
We tafuta Mungu,
Seek for God.
tafuta Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu.
Seek for God. Seek for God. Seek for God.
Kuwa jeune garçon mwenyewe uko ndani ya Mungu.
Be a youth who is in God.
Kuwa mama mwenyewe uko mcha Mungu.
Be a mother who is in God.
Kuwa papa mwenyewe uko mcha Mungu.
Be a father who is in God.
Na kama ulishaacha Mungu, rudilia tena Mungu leo.
And if you have already let God go, go back to Him.
Kwa maana Mungu ni wa huruma.
Because God, He is full of mercy.
Mungu ni wa huruma.
God, He is full of mercy.
Kuna vita kubwa inakuja nyuma yako.
There is such a big battle coming behind you.
Kama uko ndani ya Mungu hautaweza.
If you're not inside of God, you will not be able to win this battle.
Tusimame tuombe Mungu.
Let us stand up and pray to God.
Tunahitaji tusaidie Bwana.
Father, we need you to help us, O Lord.
Tumeelewa kwamba tutaweza jipigania wenyewe katika hii vita,
We understand that we cannot be able to fight for ourselves in this because we simply do not know who our enemy is.
kwa sababu hatujui adui yetu ni nani. Mipango mibaya ambayo wanapanga juu yetu hatujue,
All the bad plans they are planning for us, we do not know them.
lakini tunakuamini wewe Yesu.
But we believe in you, Christ.
Tunajua ya kwamba vita si yetu, bali vita ni yako.
We know that this war is not for ours, but it is for you.
Ndio kwa maana maombi yetu moja mchana wa leo, utufundishe njia zako, tukutafute Bwana, tukutumikie katika roho na kweli, ili kwamba tuweze ndani ya dunia hii.
That's why our only one prayer today, may you please teach us your ways. And let us seek for you, Father. Let us work for you in spirit and in reality, so that we can win in this world.
Kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus Christ.
Bwana wabariki.